Naam, leo nimekuja na faida nzuri kabisa ya dawa ya kufungua mizimu pamoja na majini. Kuna mtu amekuzunguka, amekufungia mizimu yako, amekufungia majini wako. Unahitaji kuwafungua, basi hitumie hii njia, itakwenda kukusaidia kabisa, itakufungua. Lakini pia hujalogwa, lakini unahitaji kufungua mizimu yako na kufungua majini wako ili waweze kukaa sawa, wanyooke kabisa. Basi hii ndiyo dawa zinazotumikaga zaidi kwa niaba ya kuwafungua watu. Kama umefungwa kichawi, aidha unahitaji kuwafungua tu kwamba hawajafunguliwa, unahitaji kuwafungua ili waweze kukaa sawa, wakunyoshee mambo yako. Lakini pia hawana uwezo wa kuongea, yani wamepanda lakini hawana uwezo wa kuongea. Hizi ndio dawa ambazo zinatumika kwa niaba ya kuwafanya kwamba wawe wana nguvu na waweze kuongea kabisa, na watakuwa mashababi na watasimama vizuri kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mambo yako yatakwenda kukaa sawa. Lakini pia umefungwa nyota yako kubwa, nyota yako ya mali na utajiri, ya mafanikio, basi hii ndiyo dawa ya kwenda kwa kufungua wewe. Lakini pia kichwa chako kimefunga, hupati ndoto nzuri, yani hupati ndoto zenye muongozo. Ni kosa kubwa sana kwa mganga. Fungua kichwa chako, ondoa giza kupitia dawa hii, itakwenda kukufungua na utakwenda kupata mwongozo kabisa, na nguvu itaongezeka maradufu katika kazi yako. Wateja walikuwa wamekata, kilinge chako kimepoa, tumia dawa hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yako yatakaa sawa kabisa. Dawa hii inatumika kuoga, weka na shanga nyeupe.